Sifa ya nne akasema waiffatu fi mat'am, mtu kuwa amekinai katika kula, mtu kuacha tabia uroho. Sifa nne ni mtu kuwa na ifa katika kula. Sio kila wakati wewe unataka kula tu, ukiona chakula akili inapotea. Na baadhi ya maulama wakasema Mtume vile vile hapa hii hadithi inamaanisha mtu kuwa na tamaa katika maisha. Kuna watu wana tamaa, kila kitu anataka yeye. Akimwona mtu na kitu fulani anataka yeye, akimwona mtu na gari anataka yeye, kila kizuri anataka yeye. Tamaa, hana kinaa. Khudh alqana'ata min dunyaka warda biha law lam yakun fika illa rahatu albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal sara minha bighairi tibin wal kafani. Chukua kinaa bwana katika dunia bwana, usikuwe mtu wa tamaa tamaa kila wakati. Waangalie waliokusanya dunia kwa mapana na marefu, waliondoka na nini? Marashi na kafan. Ridhika ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na kinaa. Kukinai ndio utajiri. Ridhika na alichokupatia Allah subhanahu wa ta'ala, watakupenda watu. Lakini kwa mtu tamaa, kila kitu unataka, wakati ukikosa unaomba, wanadamu watakuchukia. Watakuchukia wanadamu. Maana wanadamu sio sifa yao kutoa, wanadamu mpaka walazimishwe kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alivyotuumba, na kama alivyosema ule mshair, la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdhabu. Wanadamu ukimwomba kila wakati atakuchukia, anakasirika. Wewe tamaa yako mwelekezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachokitaka was'al Allah min fadli, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka nyumba, unataka nini, ile tamaa yako ielekeze kwa Allah, usielekeze kwa wanadamu. Ndugu zangu katika iman, maneno ya Al-Mustafa la shakka yuktabu bimai dhahab, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaandikwa kwa wino wa dhahabu. Haya mambo manne anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha fataka dunya, hata dunia ukiikosa ukawa ni fakiri, huna chochote, huna mbele wala nyuma. Maanake siku hizi miqyas, vipimo vya wanadamu katika mujtamaa ni how much you make, how much you worth. Wewe ni kiasi gani ya pesa unayo katika society. Hicho ndio kipimo ambacho tunatumia sisi. Lakini kipimo rabbani, kipimo cha kisawasawa ni kipimo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nacho kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un idha kunna fik fama alayka ma fataka min ad-dunya husnul khuluq wa sidqul hadith wa iffatu al-mat'am wa hifdhul amana.